Mpenzi mtazamaji wa Captain Nyota, karibu sana. Na siku ya leo tumebahatika kuwa na wanasema the critical player kwenye Mombasa music industry. Anakwenda kwa jina la Kubwa. Kama sijakosea ni moja ama ni mkubwa ama ni kiongozi wa msanii Echo 254. Lakini recently tumeweza kuona mziki mpya wanasema New School Coast Trap unafanya vizuri. Watu kama kina Mtaliban Halisi, Double Gang wanapiga view sana hawa vijana, na ni kwamba ukiingia katika street utapata nyimbo zao zinatesa. Wengi wanajiuliza nini ambacho wanakifanya tofauti, ndio maana kwa sasa wame take over. Watu tunaona kama wasanii wa Kongo sasa wakitoa nyimbo inaweza kata mwezi haijafika hata views 10,000, lakini kwao ukiingia kwa YouTube zao, ukiingia kama baada ya siku 5 unakuta nyimbo isha blow na iko na views za kutosha. Je, sababu ni nini? Na ikionekana kwamba hata hawana support kubwa vile. Kubwa atakuwa anatufafanulia, lakini pia vile vile wengi wanaotazama mziki huu kama mziki wa wahuni fulani, na wengi wanasema vijana hawa wanashindwa kupata tobo ama kupata shows za corporate kutokana na maudhui ya nyimbo hizi. Je, ni kitu gani ambacho wanaweza kufanya ili kujiboresha na kuhakikisha kwamba kunapotokea shows kubwa za kama Mombasa ama hata Nairobi waweze kushirikishwa licha ya kufanya mziki ambao wengi wanauona tofauti? Kubwa, labda karibu sana, labda tukianza kabisa utuelezee wewe unahisi labda wanafanya nini tofauti hawa vijana ndio maana mziki wao uko kwenye street sasa hivi?
Ni wave nadhani. Naona ilitokea wave fulani Nairobi ya genge inaitwa Gengetone. Umeona vile vijana walisumbua Nairobi? Na unajua saizi vijana ndio wako kwenye mitandao. Asilimia kubwa duniani vijana ndio wako katika mitandao. Alafu vile vile wanasapotiana, si kama vijana wa kitambo. Vijana sasa hivi wanasapotiana, ndio maana wao wanajiita Gen Z. Umeona? Umeona? So wana ile support kwamba mi nikitoa mziki wangu, rafiki yangu akiuona, hauoni yeye peke yake, but atautuma tena kwa mwingine na mwingine na mwingine. Umeona? Hiyo ni nguvu ambayo wamekuja nayo Gen Z, na ndio maana walitikisa siku moja Kenya. Siku kadhaa walitikisa sana Kenya. So wanasapotiana, wana ile support ya ukweli kabisa yani. So ndio hivyo. Ndio maana wanafanya vizuri, unaona wanapata numbers huko kwenye mitandao kwa sababu wengi wamekaa kwenye mitandao, wengi wao kazi zao ni kwenye mitandao. So unajua tena. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa tukisema labda hawa vijana wamewapiku wale wazee wao, tutakuwa tunasema kweli.
Yeah, ni ukweli kwa sababu ni ngumu sana upate mtu kama mimi niko kwenye mitandao kila wakati, wakati nina shughuli na familia, umeona? Natakana nitafutie familia. Ni ngumu sana, lakini wale unaweza wapata kwenye hata saa 7 za usiku, saa 8 wako katika mitandao. So ni rahisi sana kusapotiana. Yes.
Lakini wanasapotiana na views ni nyingi, lakini wanasema views peke yake haziwezi kuleta revenue ile ya kutosha. Wengi wanasema wanafaa kutafuta njia ya kuconvert his views to money. Lakini kulingana na ule muziki ambao wanaofanya kwa wengi kama watu kama nyinyi wazima, labda mnaweza msielewe kwa sababu umesema ni muziki wa watoto. Wengi wanauona kama muziki wa kigangster, kihalifu halifu. Je, unahisi wafanye nini ili kuondoa hiyo dhana kwamba huu ni muziki wa kihalifu? Alafu pia vipi wafanye ndio waweze kuwa wajumuishwe kwenye matamasha ambayo yatakuwa yanawaingizia kipato kama wale wasanii wa kongwe wanavyofanya?
Mi naweza waambia si mziki wa kihalifu kwa sababu sidhani kama nishasikia kwamba anashauri watu waende wakafanye uhalifu. Umeona? But kitu ambacho nasikia wakiimba ni ile tu kuimba mambo ya ujana. Unajua ujana una mambo mengi, ile mambo ya kujisifia, mambo ya yale mambo yanayotokea kwamba mimi katika sako yangu mimi uniwezi, mimi naweza fanya hivi. Ni sawa sana ule mziki wa kitambo wa hip hop, rap. Unaona wasanii wa kitambo wa rap walivyo maneno walikuwa wakiyaimba. Walikuwa wakiimba ile kwamba wewe ni fulani, wewe ni mjinga hivi, mambo kibao wanaimba kwa sababu tu ya kufanya nini? Ya kutafuta ile mtandao. Umeona, wa kuongelelewa, mtandao wa kusikizwa na mtandao wa kutengeneza mashabiki. Maana mashabiki wangu wakishanisikia kwamba mimi mwenyewe nimejikubali, ni mimi nasema kwamba mimi ndo mkali, ukiniletea ujinga nitafanya hivi na hivi na hivi. Lakini sidhani kama wanafanya hizo vitendo. Ni katika idea tu. Ni music, tunaita music. Umeona? Hiyo yote ni music idea.
Sasa unahisi labda nini kifanyike mpaka sasa vijana wajumuishwe nao waweze kuwa compatible na hawa wazee, ukitokea shows kama za viongozi Ambao kama tumeona juzi hapa Mombasa, labda nao washirikishwe kwa sababu unajua show zile ni za watu wazima, za watu ambao wametulia. Je, unahisi hao vijana nini ambacho wakifanya ili kuboresha zaidi muziki ndio kutokea show kama zile za corporate waweze pia kushiriki?
Mimi naweza sema wazee wanahitaji vijana. Sidhani kama wazee wanahitajiana wazee kwa wazee peke yake. So kama wazee wanahitaji vijana, ni lazima washirikishe hao vijana katika shughuli zao. Wakishirikisha hao vijana katika shughuli zao ndo watajua, kwa sababu vijana wakiamua kufanya ubaya wanaufanya na wazee hawawezi kufanya chochote. Lakini sasa ili uwaweke wao vijana wasifanye ubaya wote, lazima mwashirikishe, mkuwe nao karibu. Mwashirikishe katika hayo mambo mazuri mazuri ambao wanaweza kupata opportunity wa kupata kipato fulani. So mkiwaacha wataona kabisa hao watu ni kama hawatujali. Unaona, na kama hawatujali hao watu kumaanisha wametukataa. Na vijana ukishaonyesha kwamba umewakataa na wenyewe pia wanakukataa. So wajaribu sana, wasiangalie kwamba vijana ni wahuni, waangalie vijana ni wasanii na ni creativity wanafanya ili kutengeneza maisha yao ya baadaye. Na hii ni hatua tu moja wamefanya, kuna kesho watafanya hatua nyingine. Kadiri mtu anavyokuwa ndivyo anavyobadilika pia. Yes.
Kimalizia kabisa, tumemwona pia msanii wako Echo 254 akiwa na vijana wale kina Pedeshe, wale ni wa Double Gang. Wengi wanahisi kwamba Echo sasa amekuwa kama Rayvanny kule Tanzania, kwamba akiona mahali kitu kinaenda naye anataka kujifix pale ama kujiweka pale ndio naye apite na upepo tunasema. Je, nini ambacho kilimsukuma Echo aweze kuwafuata vijana na kufanya nyimbo? Ni ubora wa kazi za wale vijana ama ni kuwa support ama ni nini?
Wacha nikwambie kitu kwanza. Sidhani kama yeye huwaga anadandia upepo wa kijana yoyote, kwa sababu MK amekulia pale Kubwa Studio. Umeona? Na MK anafanya kazi, Echo yuko hapo, na Echo mwenyewe kuna vile anavyoweza kuchangia pale kwa MK. Na ulishaona kweli kuna kazi ya MK na Echo? Haya, hao vijana wametoka mtaa mmoja na nani? Na Echo, Mtalibani huyo, sijui Pelzi huyo, hao Double Gang wametoka mtaa mmoja na Echo. Wote wanatoka Junda. Echo ametoka Junda. Hao Double Gang ni mimi na wasapoti kinamna fulani. Sijawasaini kama nilivyomsaini Echo, but nawasapoti kwa sababu ni vijana wa studio. Wanakuja kufanya shughuli studio since day one. Umeona? Kabla hata hujawasikia hao vijana mimi niko nao na nawasaidia kwa mambo mbalimbali, kiushauri, kimawazo, umeona? Kama kuna jambo wanataka kufanya si zuri nawaeleza, kwa mimi nimekaa sana na vijana kujaribu kuwaangazia ni nini sahihi cha kufanya na nini si sahihi cha kufanya. So Double Gang pale walikuwa studio kwanza, ni nje ya studio ya Kubwa Studio, hawakuwa sijui wapi. Na siku hiyo walikuwa wametoka kushoot reel. Wakafika pale studio, kulikuwa kuna kazi wanatakana wafanye pale studio. Na si kazi tu walikuwa wanafanya na Echo, wamehitaji kufanya kazi na Echo. Echo akawaambia saizi tutafanya tu kazi saizi, kwanza nyinyi push mpush kazi zenu. Tutafanya tu kazi, nyinyi wadogo zangu msikuwe na haraka, kazi itafanyika, sote tuko studio. Wanashinda studio, umeona? Pale Double Gang pale studio Kubwa Studio ni nyumbani kwao. Pale ni kwa mzazi wao. Japokuwa sijawatambulisha kuwasaini wala nini, lakini mimi ninacheza role yangu chini ya maji. Sawa sawa? Yes.
Tutegemee labda utawasaini siku moja.
Mimi sidhani kama nitasaini wasanii tena kwa saizi after Echo. Sidhani. Kwa sababu gani? Nina mambo mengi saizi ya kufanya. So ni ile tu kusupport kwamba nitakuwa natoa support pale ambapo nitakuwa inaonyesha kwamba support yangu inahitajika. Umeona? Nina support vijana wengi sana pale. Kuna Chappers wako pale, umeona? Sidhani unawajua Chappers? Yes. Chappers OG wako pale. Wasanii wako kibao pale, wengine hawajasikika bado na wanaimba vizuri na nawasupport. Kusupport kwangu ni kwamba wakihitaji session wanafanyiwa session bila malipo yoyote. Umeona? Wakihitaji Kubwa boss, tunakuwa tunataka kurelease ngoma vipi, tulikuwa tunahitaji support fulani tupate kurelease. Naangalia kama naweza kuwa support ya mahali wanapohitaji na wasupport. So Double Gang Chappers pale nyumbani kwao.
Asante sana.
Ya, asante na mimi.
Mpenzi mtazamaji, amekuwa ni Kubwa ama ukipenda Athman Babas, ambaye huyu ndiye kiongozi Wa msanii Echo 254. Umemsikia la ambaye ameyazungumza kuhusiana na mziki mpya huu wa New School Coast Rap. Akisema ni mziki mzuri, lakini pia yeye ni mtu ambaye anachangia kwa kiasi fulani kwenye mziki ule kupitia vijana wa Double Gang. Amesema kwamba wanaenda pale kurekod bure wakitaka na pia kuwasaidia kwa vitu mbalimbali. Kwa hiyo na imani umeweza kunufaika wewe mpenzi mtazamaji wa Captain Nyota TV. Mimi nasema shukran sana. Tukutane tena hapa hapa ndani ya Captain Nyota TV. Mimi ni Kea Amani.
Captain Nyota TV. Captain Nyota TV number 1.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.